And the setup the way it is right now, it's what it will
This is a digital recorder. This is our X-ray tube. Focus is yes at 96%. After that, I will send the patient.
And then the doctor from there is able to initiate the patient on treatment. So far since we started.
For those HF, so the longer, the better. The longer. If you discharge these patients, the only time itakuja ni mtu kama ni hypotensive yakaenda hiyo inaweza fluctuate. Although sasa patient akiwa na hyperkalemia na hiyo treatment unajua kama hizo zimechukua from 1000 to around 300 400. Depends also on the cause.
Unajua acute.
Control. Rely more on the qualitative outcome za patient than what main target ni filtration fraction 19 to 25 and 40. So unless also you adjust maybe bolus sasa ni gani, although you can do the saline where you So what does this? Sasa si ni blood exchange, like the whole volume like what?
And I came to the
Actually, that lift will help him a lot. He has challenges climbing.
Kaunti inawajali pia katika kaunti, na hivi sasa
Lord, we thank you. We ask you to promote him, Father.
Lakini leo tumekuja kuleta kitu kinaitwa dialysis machine. Murang'a wakati tuliingia tulikuta iko na 4 dialysis machine peke yake, na zote zilikuwa Murang'a Hospital, level 5 hospital pale Murang'a town. Kutoka hapa hadi Murang'a ni pesa nyingi mno. Unatoka hapa kabla unaenda Thika, kutoka Thika uende Murang'a unatumia takriban karibu 500. Alafu nyumaye utakula lunch na mchana yako yote itapotea. Na ujue zikiwa mashini 4, na unajua Murang'a iko na takriban wakaazi milioni 1, basi inakuwa hizo mashine haziwezi saidia watu wengi. Kulikuwa na line kubwa sana. Madaktari walikuwa wanaanza hii kazi ya dialysis Murang'a saa 9 za usiku, wanaenda mpaka saa 2 za usiku. Basi tukakuja na mikakati ya kung'ang'ana na hiyo shida, ndiposa tukaanza tukaongeza mashini 8 Murang'a. Saizi there are 12 machines za dialysis. La pili tukaenda Kigumo. Kigumo tukaongezea mashini 4 ili watu wa Kigumo na Maragua wasi wanaenda Murang'a, wanaenda Kigumo wanasaidika. Lakini watu wa Kandara, watu wa Gatanga na watu wa Murang'a ile ya chini mahali kama Ithanga na Makuyu, basi kakuwa bado hawajafaidika. Basi tukaongea na hii shirika linaitwa Benacare na wafadhili wake, and for the first time we have been able to get a mobile truck fitted with dialysis machine.
Itakuwa inaondoka kutoka health center moja to another health facility to another health facility. Inamaanisha mtu hatatembea mahali mbali kuja kupata huu usaidizi. And for me, I think this is the right thing to do. It's the moral thing to do because Murang'a has a huge incidence of non-communicable diseases like hypertension, diabetes, and these diseases tend to impact more on the elderly population. And the elderly, they are people who are depending on others for support. They are people who are retired, they are not earning anything. And therefore, when you tell those patients to move from here to Murang'a, you are not being fair to them. I know of several instances where potentially lives can be lost because of distance. And therefore, this partnership is going to save life in Murang'a.
I want you to put a word picture in your mind. Think of a map of Africa and think where you are now in this county. Imagine zooming up higher, higher, higher. You see Kenya, you see Tanzania, you see Uganda and Rwanda and Ethiopia. Can you think of another place that has a mobile dialysis unit? No, you have one right here. So it's a wonderful day. It is amazing. Governor, thank you for the leadership. That's absolutely amazing. As Vilgro Africa, we're really thrilled. We met Noam when she was a young entrepreneur, a young innovator with an idea. And she had a business model, just looking for some refinement, a little funding, but more importantly, she needed partners and friends. And so we're grateful to be a very small part of that with the Canadian government, the International Development Research Center, and then the JKUAT School of Nursing came together to do a early research to see how we could improve the lives of dialysis in this area. And we didn't know, there were no answers, it was just questions. And that research informed that knowledge that informed investors, and I'm sure that you'll hear from them, that had confidence that there is a need and a viable solution.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo sababu ya hiyo project tumefanya leo ya dialysis, na tunafurahia uongozi wa gavana wetu kwa sababu ameona ni vizuri sana department ya health iendelee sana kupatiana mahudumu kwa watu wa Murang'a. Asanteni sana.
When Benacare came, and this is why I want to compliment Benacare, we set up a second dialysis center in Kigumo, which now serves the people of Kigumo constituency, the people of Kangema, and parts of Kandara who are on that side. And now we had this situation, we have the people of Gatanga who still travel and use a lot of mileage and cash to go to level 5 hospital, to go to Kigumo, and others now are going to private hospitals in Kiambu County. The partnership of this mobile dialysis clinic, it's an ingenious move, it's an innovation that we as a county and the people of Murang'a tunafurahia sana. We are very happy. Kindly help give a heart to our partners from Benacare and all other partners. Najaribu kuangalia, naona innovation ama zile akili zimetumika ndio tuweze kutengeneza a mobile dialysis truck. Najua hapa Kenya hakujaipatikana kitu kama hii, na hiyo ni akili ya governor kuacha wafanyikazi wafanye kazi yao. Pigeni gavana wetu makofi. Tunaambia governor kwa sababu ya ile akili na mpango mwenye yako nayo, watu wa Afrika mzima watakuja kuangalia venye healthcare inakaribia wananchi mashinani. Pigieni governor makofi. And the reason why I'm very happy is because I am part of a government. Mimi niko kwa serikali inayoamua kufanyia kazi wananchi na si maneno ya kuongea peke yake.
Ile mashine iko pale inafanya nini? Dialysis. Lakini ningeweza kuhimiza county pamoja na wale ambao wanafanya kwenye healthcare space tujaribu kufanya prevention ndio watu wasifike wapi? Kwenye machine. Lakini hii prevention haiwezi fanywa vile tumekuwa tukifanya kitambo.
Ndio maana nakuja kwa people. Bwana Governor, you have a lot of youth. Those are the people that can come with new ideas. Let's support the youth, let's support people like Benacare. Na ya mwisho ni partnerships. Hawa vijana hawawezi fanya hii kazi peke yao, sio? Tutafute hiyo partnerships. Bwana Governor, fungua milango kwa governor wengine tuweze kusambaza hizi ideas. Kwa hayo.